Sasa leo tumekutanika hapa kwa ajili ya kushuhudia mkataba huu ambao umesainiwa na wakandarasi wetu ambao wamepata bahati ya kushinda zabuni kwa sifa ambazo wamezionyesha. Mimi niendelee kusisitiza, mmeshinda kwa sababu mmeonyesha uwezo wenu kwenye makaratasi. Sasa maana yake tunataka tuone sifa zile za karatasi zinaenda kwenye uhalisia. Na hii nisisitize sana. Sisi tumezoea kusimamia miradi kila leo, ndio kazi zetu, yani ukaangalia huyu ameimaliza, huyu bado. Kwa hiyo tunaona hizo scenario tofauti tofauti katika wakandarasi mbalimbali wanaofanya ujenzi. Niwasisitize, mmejenga hoja kwenye makaratasi, mmetoa documents, mkaaminiwa, wakasema katika wote hawa ndio wanafaa. Katuonyesheni kwa vitendo kule kufaa kwenu. Lakini nimeona Watanzania wenzetu hapa wana JV, na nafikiri JV ndio ikafanya mfikie sifa ya kupata hiyo kazi, sababu ya kushare huo utaalamu na fedha na vitu vingine. Serikali yetu mnaijua sasa hivi imeendelea kutunga sheria ambayo bado inafanyiwa kazi kwa ukamilifu wake ianze kutekelezeka, ambayo inataka wakandarasi wa Tanzania sasa mmepandishiwa hadhi kwa kazi hadi ya bilioni 50 anaweza akatenda Mtanzania. Kwa sababu dhamira ya serikali kwa kweli ingetamani Watanzania wengi wapate kazi, sababu tunajua nyie faida mnayoipata mnawekeza hapa hapa. Kwa mfano nikija pale kwa ndugu zangu, majina yale sijayashika kichwani, lakini nikisema bwana, faida yako hapa kuna fursa ya kujenga mahoteli, tunahitaji hoteli Dodoma, wewe utajenga kwa sababu unajua hapa ndio nyumbani. Lakini wakipata wageni wengi pia faida ile hapa atafanya kazi vizuri, lakini faida itaenda kuwekeza kwao. Kwa hiyo kitu kikuu ambacho tunawaomba muonyeshe uwezo ule, ili mawazo ya Mheshimiwa Rais haya na matamanio yake muweze kuthibitisha kuwa yanaweza kufikiwa. Lakini wenzetu wageni wanazo sifa za kupata kazi, ndio maana wamepata. Na mimi niwaambie, sio na mkalimani hapo karibu au wanatuelewa lakini labda tusisitize tu kuwa mara nyingi wageni tunapenda kuwapa kazi pia kwa sababu mnao mtaji, lakini mnayo teknoloji ambayo tunafikiri pia inakuja kuleta mchango wa kutoa elimu mpya na utaalamu mpya kwenye nchi yetu. Lakini wako baadhi yao siku hizi ni wageni, mkimpa kazi na yeye sasa anakuwa kama wale wale wenzetu ambao tunataka tusaidiane Watanzania ili nao wakue. Naye anasema sasa sina hela hadi mnilipe, sasa sina nini, wakati sisi moja ya kigezo kwa hawa wana uwezo. Kwa hiyo tunategemea watajenga wakiwa serikali na wafanyia utaratibu wa malipo. Sasa mimi nitoe shime, dhamana hii mmepewa, lakini imani yetu ni hiyo kuwa mna teknoloji lakini mnayo mitaji, basi tumieni pia mitaji ile, kazi ziishe haraka ili muweze kumaliza kazi sio tu kwa wakati kama walivyosema wengine, hata kabla ya wakati. Kama ambavyo nimesema, Mheshimiwa Rais anatoa hela nyingi sana. Kwa hiyo wakandarasi siku hizi ambaye yuko shapu kufanya kazi anamaliza hapa anaenda hapa, anamaliza hapa anaenda hapa. Wengine anashika kazi 10 zinamshinda hata kumanage peke yake kwa sababu anatamani kushika nyingi. Lakini serikali tuko kwenye hatua kubwa ya maendeleo, tunaendelea kujenga kila siku. Unapomaliza vizuri, unapomaliza kwa wakati, bado fursa hiyo ipo ya kuweza kufanya kazi nyingine.